It the voice? Was it the fire burning in me?
Hi guys, welcome to the Suleis family. Here we are back again with another video. Kama kawaida, banger after banger. So today we are talking about our part 3 of our previous video. Kama hujui inaendelea, enda uone the past two videos tulipost about one week ago, alafu utaelewa from where we started and mahali tumefika leo. Yeah. So before we talk anything else, let's welcome the man of the house, my Mr. Right.
Mr. Right hata nguo yake naanguka. Hello.
Hi Mr. Right.
Hi everyone. How's everyone?
Hi Mr. Right.
How is everyone?
Unajua wewe ni Mr. Right.
Mm?
Mm.
Yeah. So guys, welcome back to our YouTube channel. Tunashukuru tu sana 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 na sana.
Mm-hmm.
Nitaka kusema nini baby? Usinichumu kwanza. Itanisukuma hii wiki.
Kwani utakuwa single hiyo wiki?
Itatusukuma. Itatusukuma.
Wewe na mimi?
Yeah. So guys, vile amesema tu, kama huja watch part 1 na part 2, unaweza consider uende watch. Hii ni part 3, but mostly hapa tunataka kuongelea how we met. Yeah. So welcome kwa story yetu. Yeah.
Thank you for watching.
Thank you for watching. Thank you for kusubscribe manze. Yeah. Very important.
Yeah guys. So where we left last time ilikuwa mali nimefika Nai, nikaenda kuona boyfriend. Yeah, boyfriend nikastay hapo like almost 3 days. Kikaumana, kikaniramba, kukakuwa na issue. I had to walk out. Hiyo siku ya walk out ikafika na sikuwa na nini, my phone was off. Alafu na pesa ilikuwa kwa simu na sikuwa na cash. So nikamwambia nipatie cash niende home juu since tumekosana, so no need of staying there. The best way option ni kwenda home. Yeah. So si nikamwambia nipatie hiyo 1000 yangu yenye alikuwa ameniambia nitumie transport yangu kutoka Nakuru hadi Nairobi, of which ilikuwa 800 kila kitu, surplus na kila kitu, pikipiki zote zikakuja 1K. Mimi kumwambia nipatie 1K, ananiambia ati oh, wewe mimi niko na chwani. Akanitumia chwani of all the things, 50 bob. Nikamwambia sasa 50 bob itanitoa hapa hadi wapi shwari? Ulikuwa umeniambia utanirudishia hiyo transport. Akaanza kukua nini rude, anaongea shit, akanislap. Mimi nikakasirika, nikatoka, nikaenda. Yeah. Sasa nikaenda nikasema sasa nitaenda wapi? Nikasema sasa nitoke hata kama nitaenda tu mara bora niende nifike home. Yeah. So sasa nikakuwa stranded, nikashindwa mahali nitaenda guys. I was so stranded guys. So the better option niliamua tu nikatafute kibanda hapo kwa hiyo kwa nini hapo kwa nje ya gate yao. Nikatafuta kibanda, nika chill hapo kidogo. Nika chill chill, nikijiuliza maswali, nikajiita meeting. Where it was so bad that day. I was scared, I was traumatized, I was stressed up. Sikuwa na mtu yote mahali naweza enda hiyo time na sijui hiyo place vizuri. It was my first time coming to that place area. Director iko sawa?
Yeah, continue.
Yeah, so si nika have kujificha kwa kibanda ingine hapo ya mboga. Hapo kulikuwa na joto at least I think walikuwa wanapika hiyo kibanda ilikuwa ya kupika sambusa na mandazi. So kulikuwa na joto kiasi, nika stay hapo nikingojea mtu wa pikipiki ama anything mwenye anaweza kama aweze kuni help ifike tu morning then nijisort nifike home. Yeah, so nikakaa hapo hivyo, nikakaa hapo, watu wanapita hapo hivyo hata washughuliki na mtu, na ni usiku, saa 6 ya usiku, kuna giza. So watu wanapita hapo tu, watu wanaenda kesha. It was on a Friday guys, Friday June. Yeah. Watu wanapita hapo tu, watu wa church, watu wa church Kidundu, Legio Maria ndo wanapita hapo. Hakuna mtu mwingine hata kuwa na mtu Msamaria mwema alikuja. So after almost 30 minutes imeisha, nikasikia pikipiki ikikuja na light, at least ikamulika. Nikasema tu kwa roho, guy, at least finally pikipiki imekuja, anaweza nipeleka home alafu nitamsort nikifika home. Nilifurahia je kwa roho. Sasa mimi shida nilikuwa naogopa ku approach hiyo msee wa nduthi aweze kuni escort juu nilikuwa simjui, mimi niko mshy. Sasa mimi nikakuwa scared. Kitu kidogo sasa yeye kumulika tu hivi akaniona hapo hivyo nalia, niko stranded, akakuja akani approach, akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia jina yangu, kwenyu ni wapi, umetoka wapi, nini ifanyike huko hapa, nikamweleza kila kitu. So the guy was like, this place is not safe, is not safe and you're a girl, hivyo sasa. Akaanza kuniambia hivyo. Ah, nikasema okay. Juu pia aliniingiza uoga kuniambia hivyo, nikaogopa. Sasa nikasema acha nitoke tu hapo, nilikuwa nimekula na mosquito. Baridi imenipiga, sikuwa na sweta. We. So the guy akaniambia twende kwangu, ikifika asubuhi we'll see, we'll find the way out, wewe uende. Ah, nikasema that's not a bad idea, but sasa nikikataa tena anaweza kaniambia umekataa kwenda kwangu, baki hapo. Sasa nikasema tu nikubali ama nikatae. But hiyo siku nilishangaa mbona roho yangu ilikubali hivyo haraka kwenda na yeye na simjui na ni stranger. Nikaanza kufikiria ama kuna bad intentions with me. Ah, nikasema tu na kuna shida, acha tu niende. Juu nikimwambia siwezi enda naye kwako, na najua tu wanaume pendengi kuambiwa no. I just had to accept it. Before hata nikubali mara mbili ama mara tatu, yeye ashachukua mizigo yangu. Hata sikuwa na mizigo mingi. Ilikuwa just a bag with some 3 to 4 clothes. Yeah. So the guy took my clothes, tukaenda hadi kwake. Yeah, nilikuwa nalia hiyo siku, ninalia. Tena nalia, nalia, nalia vitu mingi, nalia kuogopa kwenda kwake ni kitu ambayo inaweza fanyika. Nalia tena, yani nime mess up. Yeah. So the guy is Mr. Right here who rescued me on that day. Yeah, baby, he rescued me.
Yeah,
I really like that a lot. Sitaisahau hiyo.
I feel happy, I feel grateful, and I feel fulfilled.
you're welcome, babe.
Imagine saizi ningekuanga wapi kama ungeni rescue daddy.
So guys, hivyo ndo wacha tuanzie hapo.
Yeah.
Hapo sasa ndo tulikutana. Ah, so hiyo day wacha niwaambie, hiyo day ndio nilikuwa 3 days ndio nilikuwa nimehamia place, nimehamia kwa hiyo nyumba. Na nyumba ilikuwa inakaa like nyumba haijapangwa, nini yani nyumba ina, si unajua tu mtu akihamanga alafu wewe ni boy. We mtungi iko juu ya wapi, kitanda hajafunga, nguo iko kwa gunia.
Manguo ziko kwa gunia. Hakuna hata space ya kukanyaga ukiingia kwa nyumba. The house is congested with a lot of things. Yeah. Haikuwa arranged, disorganized.
The house was ilikuwa untidy manze.
Yeah. Yeah, very dirty, smelling.
So kwa mind yangu napiga ai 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 ai.
Alafu manguo zilikuwa chafu karibu za mwezi 3 kwa gunia.
Kwa kila nasema ai ai ai, wallahi hii ni mistake nimedo. Huyu dem anaweza doze wapi? Nikipiga hesabu malenza doze kote kumefungwa, geti zimefungwa. Si unajua tu Kibera geti zinafungwa. Naweza do nini? Beshte yangu ako na bibi. Nikimpeleka huko
Shemeji yako pia ako na bibi, brother yako.
na wako mbali. Ai, napiga hesabu sana nitado nini? Ah, mimi nikarudi kwa nyumba.
Kulikuwa na nguo mbili za 55 donuts.
Nikatandika hapo hivyo vizuri. Hapo ni hapa hivi nikatoa nikapanguza, nikaweka mattress hapo.
Katotoa uchafu. Bedsheet haikukua.
Kulikuwa na hizo kangumu mbili. Nilijua tu vizuri hajakula na there's no way ningepata food walai.
Shida sasa kangumu iko, hakuna sukari na majani na maji pia hakuna.
Hakuna. Lakini gas na iko.
Gas iko.
So nipige hesabu. Ai, dadu aje. Pia kangumu msichana.
Ah, nilikwambianga tu, uliniambianga utakula, nikwambia sisi sikukula juu niko.
Ulikulanga?
Sasa mtu akuwa na stress anaweza kula aje tena? Kwambia atakuja kesho ifike tu kakula.
Ah,
Hey, y'all, come look at this.
mimi nani boy child. Nikapanga hapo vizuri, nikaweka mattress, nikachukua blanketi za high school hizi hizi.
Za shule.
Alafu nilikuwanga na ingine duvet kadogo.
Duvet kadogo.
Nikapea girl child. As a man. Nikapea girl child nikasema
Alafu sasa after umesha arrange ukatoka nje almost 20 minutes ukaniachia simu ya.
So after nisha arrange, mimi sasa vitu mingi zinaring kwa kichwa yangu. Nikamwachia simu juu kulikuwa blackout. Kulikuwa blackout, hata kitu ilifanya nimuone ni vile nilimulika bike hivi nikaona Si ni ule mtu amekaa hapo kwa kibanda, noma ni gani? So ndio nilienda ku require out, madam, shida iko wapi? So time nikirequire out, yeye alikuwa analia, but sasa mimi nili feel like huyu nikiendelea kumuuliza maswali
Ana get emotional sana.
na ataniwastia time hapo. Ataniwastia time. Mimi kitu nilifanya nilibeba vitu zake, yeye mwenyewe tu niliona ananifuata. Yeah. So mimi nikaenda nje nikamwachia simu. Juu sasa singemwacha kwa giza. Aya, ya alikuwa tunamulika. Anamulika, kumbe yeye vile nilimwachia simu,
Nilisanitize.
mzee alianza kusanitize simu yangu.
Ulikawia nje lakini sasa nikasema ah, hata sina mood, niko na stress, hata sina nguvu ya kuwatch TikTok. Ah. Mi nikaenda nikaingia WhatsApp yake, nikaanza kusearch search kama akona mtu, akona dem. Nikaingia gallery, nikaenda kila mahali, everywhere. Kwa phone call, nikaenda kuangalia kama kuna mtu akona dem. Yeah. Lazima before ukae kwa mwanaume lazima ujue kama kuna dem ndio isikuletee maswara. Asubuhi uamke kwanza unataka kuchomwa na maji moto. So I had to sanitize his phone first, but sikupata anything fishy. Just hizi vitu normal tu za kuflirt with friends hivyo tu, nothing big like a girl hivyo. Lakini babe, mbona ulikuwa single? Ama story for another day.
That's sorry for another day.
Lakini ulikuwa single?
But I was looking for my rib.
Yeah, you are looking for your rib by that time.
Mimi si mtu wa kurush vitu. So karudi
Akarudi, nikashtuka, nikaingia TikTok tena.
akashtuka akaingia TikTok tena, niko like huyu naye anashtuka nini? Ah, hiyo simu yangu haina kitu ya maana yenye mtu anaweza shtuka.
Ah, acha niingie kwa nikae na yeye kwa mattress.
Nasema nikampea hiyo, vile nilimpea hiyo duvet, nikamwambia utalalia hapa, mimi nitalalia hapo kwa mlango juu ya baridi ya mamani. Utalalia side nyingine.
Ya nilalanga hii side ya huku.
Ah. So kama tumelala kwanza hiyo usiku hata tukulalanga.
Tulipiga story, mi najaribu kulia, unaniambia nisilie, unanichekesha. Najaribu, yaani you tried that day to make me laugh. Hadi nikacheka, tukapiga story hadi tukachoana tujue vile tulilalanga wote.
Sijui vile tulidoze.
Tulidoze off, tukasikia tu asubuhi imefika.
Asubuhi imefika. Tuliamka saa 2. So hiyo saa 2 niko like hii kitanda inafaa itengenezwe immediately.
Najua watauliza kama tulikulana hiyo siku tukilala.
Tukulana cause dem alikuwa na ile inaitwa mashiro.
Hatukukulana. Mashiro nilikuwa nanyesha. Too bad the boy didn't eat it.
Aka
I felt bad for him. But najua kama singenyesha babe angalau angekula mali, angesoma katiba.
walai.
Sasa nikamwambia niko hivi na hivi. Sasa alikuwa nadhani namdanganya. So he had to confirm it, akaona ah, it's true. Akona kitu hapo ana rain. Let us sleep. We can sleep.
Kalala. Kavumilia.
Lakini kijana alikuwa anaumia. Unalala na jiko hapo lakini hakuna kufanya kitu na hiyo jiko. Unaota tu.
Kavumilia. So asubuhi ikafika, nika feel like so asubuhi vile ilifika shida ikatokea tena.
Maji hakuna tena, ukabidi umeendea maji na breko.
Maji hakuna. Akaendea maji breko nikampikia. Mimi ndio nilikuwa na serve. Juu Yesu anasema you should serve.
Yeah, you cooked that day.
Nikampikia, nikampea, nikasema
Ah, alafu nimesahau babe, unaona vile ulienda breakfast, niliona test kit ya HIV hapo chini. Nikachukua nikaangalia, ah, the boy even is clean. The boy is HIV okay.
Aya. So mi nikakuja nika prepare.
Yeah? Ukaniambia after tea utaenda kupeleka simu zote charging, juu pia simu yako iliisha moto.
Pia simu yangu ilikuwa ishazima. Kwanza mi nikapeleka simu yangu, tukazipeleka zote, nikarudi, juu ilikuwa Saturday. Cause tuli meet, tulikuwa tuli meet Friday.
Friday. Eh, usiku.
Sasa hiyo Saturday inafaa niende Prako.
Church.
Sasa niko like simu nishapeleka, nimekuja vile nimetoka kupeleka simu, nimerudi nimetengeneza kitanda, iko sawa.
Yeah, uliacha kama umetandika kitanda iko imefungwa, si unajua babe.
Nikaifunga. Mi nikamwacha hapo, nikajua hiyo simu nitatoka church mapema. Nikuje nichukue simu yake nimpatie afanye nini?
Jioni niende.
Aende.
Ah, sasa si vile baba alienda, mimi nikabaki peke yangu, nikasema ah, nyumba iko chafu. The way to appreciate this guy juu ameni rescue because anything bad ingenihappenia hiyo day. So they had the way to say thank you, to appreciate you for the good work you have done is to just to clean your house. Hiyo siku nikafanya thorough cleaning. Nilianza kufanya cleaning kuanzia saa 8 nikamaliza 6.
Niliosha sufuria zote, nikasugua vyombo zote, nikaosha tray, nikapiga duster na Omo na brush, nikakunja manguo, nikachukua manguo chafu nikaweka kando. The house was clean. Hey, the house was mwah.
Mm.
Nikamaliza kupanga nyumba ikakuwa safi. Ah, nikaboeka. Namngojea babe akuji, namngojea akuji. Ah, nikasema ah, acha nilale juu ni 6, acha nilale, maybe anaweza kuja around 7, juu hata saa 1 na saa 2 bado ni mapema kwenda home. I can still go. Let me rest at least nilale 3 hours alafu ndo nisikie kama amekuja. Nikashtuka kwa usingizi. Sijui ni saa ngapi hata.
Mm.
Sijui. Aya. So kidogo kidogo hivi nikasikia mtu ana knock, nikasema ama ni huyo. Ah, si yeye, ni jirani mwingine hapo hata simjui, ni boy. Ati mambo poa. Nimeuliza utakula nini? Nikamwambia nani amekuuliza? Kumbe ni wewe.
Mm.
Sema sasa wewe vile ulisema hiyo jirani.
Mm. Ah, sasa si mimi niko huko nikapiga hesabu, wewe makosa ni yangu.
Nimeacha msichana
Nikiendelea mchezo, makosa ni yangu wallahi. Huyu atalala njaa.
kama Friday.
Ah, kama vile halo, juu mimi nishajua yenyewe hii time sita make.
Jirani.
Jirani, hebu tafutia nunulia, peleka huko nini, nimwambia peleka huko unga na mboga na nini. Nipeleke, nimwambia tu nilimwambia nini hakuna, alafu yeye atajisort.
Muulize nini hakuna. Sasa jirani akakuja akaniambia umuulize utakula nini na nani?
Mm,
Akaniambia mwenye nyumba amesema utakula nini.
mm, mm,
Sasa nika blush. Juu mtu anashangaa kwani anaanza juu alikuwa ameanza kujijazia, ah, huyu ashakuwa bibi huyu.
mm, mm,
Vile alikuwa ana react. Nikamwambia okay, just buy mayai. Mayai ngapi? Mayai 5, kitunguu, nyanya. Ah, kuangalia hakuna mwiko. Nikamwambia hakuna mwiko pia. Akaniletea hizo vitu zote.
mm.
Nikapika with love, nikapika tu chakula tu tamu na roho moja. Yeah, nikaoga. Mimi nikakula bado hakuji. Nikaanza kuwa na wasiwasi ama huyu jamaa anaweza kuwa ameenda na simu yangu. Hai, nikaanza kujiuliza maswali but nikasema haizi enda na vitu zake ziko hapa za nyumba, kila kitu iko hapa, atarudi tu bado. Sasa mimi nikakula nikakaa. Sasa tu kunawa tu hivi tu mkono. Ndio huyo mtu amefungua mlango. Kufungua, Mr. Right was alikuja bila simu zote mbili, amekuja na smoky kwa mkono. Really?
Makosa iko kuwa yangu. Sikuja hata na simu hata moja. Eh. So mimi ni vile nilitoka hivyo kwenda mahali nilikuwa nimeweka simu. Wamefunga juu mimi nilitoka church late. Karudi. Eh.
Kukafungwa huko kwa charging place kulikuwa kumefungwa
Mm. Sasa Sunday mtu naraukianga eh.
charge.
Mi nikarauka kama normal tu eh, nikarauka. Eh, si mi ni babe hujasema. Si nilirudi hiyo siku. Si ukaniservia food. Mm.
Ah, si hiyo sitasema sasa hiyo on a Saturday hiyo sasa vile ili happen.
Mm.
Yeah. Si nikakuserve food. Alafu sasa vile baby boy alikuwa anakula, maji ilikuwa inachemka kwa gas juu hatukuwa na hiyo ya kuchemsha maji. So nikasema ah, I will continue to appreciate this man for what he did on Friday. The more anakula hadi nikamnawisha na maji moto. Hey, baby boy ulisikiaje? Alafu nikakupikia, ulikuwa na njaa huko umekula anything heavy hiyo day.
Mm.
Ugali kubwa, mayai. The more anakula, the more maji inachemka. Wewe ameweza kukula hivi maji nikampelekea hapo hivyo hapo nje, akaenda akachukua, akaenda akaoga, akakuja when is clean. Alafu mimi tano mama tano, unajua tu babe kwanza kitambo.
Mm.
Mimi boy akuwa tu msafi, ameoga vizuri. Hiyo ni turn on kwangu. I can hug you. I can hold you so tight.
Mm.
Akaoga.
Ai.
Alafu mimi nilikuwanga nimevalia hapo. Nimekuwa nimevalia nini night dress fupi.
Mm.
Mapaja yote iko nje. Nikasema
Akina mama wafinye usiku peke yake.
Ilikulwa, walikula.
woi, sasa hizi temptation nafanyia kijana wenyewe temptation. What are these?
Ai.
Temptation na ni day 2. Guy, pia mimi nilikuwa kutu manze miezi 3 jo.
Mm.
Ilikuwa yangu isikuwa miezi 3.
Mm.
1 month, 2 months, yeah, 2 months.
Mm.
Juu nilikuwa nilifanya job 2 months, so nilikuwa na kutu ya 2 months. Where I was horny.
Mm.
So that day, ai, ilibidi
Hebu tena tumalizie kidogo tutarudi.
kwenda huko. Guys, ilibidi tu hata kama tujuani, tutajuliana mbele.
Mm. Mm.
Hata kama ilikuwa tu hit and run, acha tu basi ifanyike hivyo, but me I couldn't manage it.
Mm.
Yeah, so we did it and we enjoyed it. Tuka blush, we enjoyed.
I enjoyed. Ilikuwa tight.
Mimi tukaanza sasa kufikiri mpaka feel shy.
Kwa tight.
But hiyo time hiyo saa hakuna mtu alikuwa shy. After mmemaliza ndo saa mnakuwa shy. Baby ulikuwa shy sana.
Wow, uongo.
Alafu after hapo tukadoze, tulichoka. Hiyo siku naenda church ndio babe.
Hiyo siku nilikuwa nimeenda kuchukua yani. Nilikuwa nimeenda kuchukua gitaa yangu.
Eh.
Ilikuwa saa ngapi? Asubuhi. Nilikuwa nimeacha huko. Ah, mimi nikaenda nikarudi. Sijui nilipitia wapi.
Crusade.
Sikuendanga. Juu nilikuwa na mabeshte tu wangu tu. Tumekaa tu. Mimi nikakaa huko ikakuwa late hours. Ah ah, hapana.
Watu wamesahau juu guys ni kitambo. Oi.
Hapana. Hiyo siku ilikuwa siku ya church.
Eh. Si ulienda tu church vizuri, ukarudi mapema, ukasema after church nitakuja mapema niende simu.
Nikarudi.
Uzuri ukaenda ukapata simu.
Nikakuja nikapata au msee amefunga.
Ah, ukarudi jioni tena ukapata amefungua.
Si nilipata msee amefunga. Nikarudi
Juu pia yeye kama alienda church.
sasa juu nilikuja mchana nikapata amefunga. Alafu sasa jioni ndo nikarudi huko.
Eh, around huko 6 nakumbuka ukapata.
Ndo nikarudi na simu sasa.
Sasa shida ni guys, simu yangu ilikuwa 80 na ya baby iko 100 surely. Nashangaa rada ni gani? Nikasema okay, kuliko bure. Alafu hiyo siku sasa silikuwa saa hiyo siku niende, lakini mimi sina mood za kuenda. Nikamwambia nisaidie kwa mia niende blow dry, nywele yangu inakaa vibaya. Akanipea pesa, akanipea 200 shillings niende blow dry. Nikarudi, bado narudi. Mimi sikuwa nasikia tu kuenda. Nikaanza kujifanya tu ile nitaki kuenda na nilikuwa niende. Pia ulikuwa unataka niende babe. Tushazoeana.
Kwa tushaanza kuzoeana nini?
Sasa wewe huko una feel pia mimi niende pia sasa mimi nataka kufeel kuenda.
Hivyo tu guys,
Tena ikafika tu Monday bado sitaki kuenda, nasema kesho. Tuesday tena kesho.
kesho anafua nguo.
Nafua nguo. The more nasema kesho kesho, the more tunazoeana, tunazoeana, tunakuwa best friend, best friend.
Nyumba.
Mwingine akiwa mbali na mwingine anafeel anaboeka.
Hivyo tu.
After one week ati sina manguo, twende manguo.
After one week akasema hana manguo.
Sina hizo nguo nilikuwa nazo nne ndo nilikuwa na manage nazo huku. Akaniambia kwenyu ni wapi? Kabiria. Kabiria si mbali na huku mahali tunaishi, almost fare ni 50 ama 60. Tukasema acha tuendee basi manguo, juu sina nguo.
Tukaendea manguo. Tukakuja
Hadi baba alinipeleka hadi kwetu kwa gate. Mapenzi jo. Hadi kwa gate tukaendea tu hadi akaningoja nikapack manguo zote. Na mimi ni mjinga. Nimekaa sasa hiyo ni one week nimeshajuana na yeye. Nimeenda home nimechukua manguo. Hata sikubakisha hata nguo hata moja kwetu babe.
nachukua kila kitu.
Everything that is mine. Nikaacha nyumba ikiwa empty kwetu. Hakuna nguo hata moja kwetu.
Like sisi kwetu our journey ni like wasee wanasemanga mmemeet mahali, mmekaa mahali,
Ati mnasema mjuane kwanza for 2 years ndo muoane.
mjuane, mtu yase, si yetu iko happen hivyo.
Mimi nilimove in after one week.
Hivyo tu ndo guys, hivyo ndo tulipatana.
Kukuja before hata niende manguo, majirani walikuwa wanatuambia aje, nyinyi mshapendana, usiache huyo dem aende manguo peke yake. Endeni mkabuy manguo zingine mpya, akienda atarudi.
Huyo dem akienda atarudi.
Sasa beba alikuwa anashtuka ati by the way watu wanaambia ukweli ama akienda anaweza enda akiendanga hizi rudi. Endani tu na yeye, kama sikuenda na yeye kuchukua manguo, mbuy manguo zingine mpya tena mwanze fresh. Asiende nguo.
Na babe umesahau ile siku yenye sasa tuliamukia. Ulifanya nini?
Gani?
Ile siku tuliamuka sasa, ile siku sasa unalala ya kwanza yenye tulala chini. Asubuhi ulifanyanga nini?
Nilikukiss. Hey, tumesahau kuambia guys. Hiyo siku alini rescue asubuhi yake kuamka. Nilifall in love na yeye. Unajua hiyo siku Friday kulikuwa blackout, sikuwa namuona vizuri. Kulikuwa na giza sana, hakuna hata yeye kumuona vizuri. Juu hata asubuhi ningeenda angenijua ni kama ni mimi, kulikuwa na giza.
Ya ukweli.
Sasa vile asubuhi ilifika kukarauka, jua inawaka, inamulika, pia mimi nikamuona vizuri sasa. The guy was tall, dark and handsome, yo. I had nilimcrushia, so even I had just to kiss him. Yeah, kama tuko hapo chini bado. Yeah.
So guys, hivyo ndo life yetu iko.
Hapo ndo sisi tumetokuwa tunasema vile tuliendea manguo. Yeah, tukaendea manguo, tukakuja. Sasa tukana sasa alikuwa anatuambia ati endeni manguo.
Ama siendei manguo ati juu nitatoroka. Sasa mimi kuja na manguo zote tena wanaanza kuniambia aje?
Mm.
Mkuja na manguo zote tena kukiumana utaenda je?
Zozote.
Wana wananiluzisha hope. Sasa ndio mniambia niende manguo.
Mm.
Sasa nimekuja na manguo mnaniambia tena ati mtu hafai kuja na manguo zote juu inaweza umana utaenda je na hizi utabebana aje na hizi nguo zote.
Mm.
Kwani nikamwambia kwani shida ni gani? Ah, mimi nikamwambia oh, mimi sibakishi nguo yote, nabeba nguo. That's how,
Yeah, so kwa life yetu ijakuwa ati enda ukuje, imekuwa tu ile alishaingia na ni hivyo.
yeah.
Mm.
So hapo tulianza life, vitu yenye tulikuwa nazo tukaanza kubuy pole pole, we build ourselves.
Mm.
Yeah, mimi as a woman, as a man of the as the woman of the house, najua nini nafaa ikuwe na nini ifai ikose, kila kitu. Kitu yenye hakuna na mshow hivyo pole pole tukajibuild pole pole. Yeah. And that's how we ended up to be the Suleis family and how I ended up to be Mrs.
Mm.
Sulei.
Mm.
After few months, I got Sulei Junior here, and that's how our life is. Hivyo ndo mkatujua sisi kama the Suleis family.
Mm.
For now we have dated for 1 year, June, July, August. 1 year, 3 months.
Mm. 3 months.
Yeah. Tumejuana 1 year, 3 months.
So guy, hivyo ndo kuko by the tulikutana 2024 June, hiyo ndo tulikutana na hivyo
June, Friday, date 13. Yeah. Na since then, hivyo ndo nimeishi hapa. Mimi sijaiishi ati mbali na yeye ati tuna date.
ndo tuko hapa. Mm.
Tulianza kuona tu hivyo nilimove.
Ni hivyo. So unasikianga wasee wanasema ati akipata type yake nini nini nini, manze tumetoka far.
Wewe hatukuwa na hata tukuanga na mwiko na kijiko. Kijiko niliendanga nikaomba shemeji yangu.
Mm.
Tulikuwa na kijiko hata ya kukulia.
Mm.
Hata hii cushion tunakalia, hatukuwa na hii cushion.
Ikusho tukuwa na tulienda wawili.
Tulikuwa tunakalia mbao.
Tulienda wawili nini?
Babe, tulikuwa tunakalia mbao.
Mm.
Wageni wakikuja tunasikia vile tunasikia aibu. Tunaweza kuchukua manguo chafu, tunaweka kwa kiti, tunaweka kitambaa.
Alafu nika nini?
Duvet.
Tulikuwa na duvet, tulikuwa na blanket ingine ndogo.
Hatukuwa na duvet. Ukigeuka mwingine matako ingine. Guy, poleni nimetumia jina mbaya. Mtu akigeuka mwili yote inabaki nje kwa baridi. Sasa hakuna kugeuka, unalala tu hivyo bila kugeuka.
Unalala tu hivyo juu unajua ukigeuka mwenzako hata.
Atasikia baridi.
Mm.
Yeah, we had nothing. Vitu mingi tumefanya tukiwa na babe.
Mm.
At least mimi nikajua experience ya marriage, sikuwa na experience ya marriage, pia babe hakuwa na experience ya marriage.
Mm. Mm.
Tumejua tumemarriage, tumejulia tu hapa mimi na yeye.
Mm.
Yeah, guys, and that's our life story and how we met.
Mm.
Yeah.
Maybe kama unataka tuongelee kitu kama inaitwa aje, vitu zenye tulikuwa tunafanya mbaya, na feel naweza share na wasee, naweza sema ama ile kitu mzuri na naweza sema tushare na wasee pia.
What we like, what you like and what we dislike.
Mm. Mm.
Yeah.
But manze journey imekuwa fiti pia.
Ups and down, but tumejaribu.
Tumejaribu na we are hoping God anatuwezesha tusonge mbele kwa mbele.
Yeah.
Au usiona ati wewe utameet aje. Kila mtu ako na hizo way yake yenye atameet mtu wake. So usiwe worry. Wewe maybe hata unaweza meet na hiyo siku na umzalie hiyo siku. Unaona? So ina depend tu.
Alafu nimesahau kuambia kitu moja.
Mm.
Yes, siku nilimove in 3 days after tunasikia masimu kutoka kwa wazazi wa babe.
Mm.
Nimesikia nini? Nimesikia nini? Mimi nilikuwa introduced kwa wazazi na 3 days after 3 days to 4 days nasikia tu simu. Nimesikia kuna mtu anaitwa nani?
Nasikia kuna mtu.
Ni kabila. Sasa babake alikuwa ananipigia. Wewe ni kabila gani?
Mm.
Aya, usiku ati wewe umekuja come we stay. Wewe kaa hapo.
Mamangu alikuwa anamwambia wewe kaa hapo.
Hakuna come we stay. Hiyo ni hiyo muoane.
Mm.
Wewe ni Mluya? Mm. Ni kama mamake alikuwa anataka pia bibi akuwe Mluya.
Mm. Wewe ni Mluya, kaa hapo.
Wewe ni wa wapi? Mm. Hakuna come we stay. Nisisikie ati tena umeenda. Eh, sasa nikasema wewe nishapendwa.
Lakini si unajua mimi mamangu atolerate ati leo niko na huyu dem tena niko na huyu mwingine.
Mm.
Like mamangu anataka mtu mwenye ako focused, mtu anajua kitu anafanya, kitu nataka.
Mm. Hata mamake alikuwa anataka nikuwe girlfriend, alikuwa anataka nikuwe bibi.
Eh. Mm. Like ukuwe focus, uende hiyo kitu sasa hivyo kama umeendanga. Like sasa uko leo uko hivi, kesho uko hivi.
Hakuwa anataka ati tena after one week tena ati mwingine tena ameambiwa ati aku.
Eh. Mm.
Beba alikuwa anangoja on the right time ndio sasa introduce, lakini watu wa plot walikuwa shani introduce, washamu introduce.
Ai bana.
Watu jirani walikuwa washa introduce kwa mama yake.
Mimi sijawahi piga simu ati nasema ati mama ati ai habari ilifika.
Oh. Sasa wenyewe habari ilijifikia yenyewe hadi kutoka ushago. Bebe anakuja. Wewe brother, mama yako ashinda ushaongea na saa ngapi? Na alikupea namba.
Ushaongea na mamangu saa ngapi?
Nimeongea na mama yako.
Aje tena? Ime happen aje?
Naona namba yake.
Okay, sawa.
Alafu tumesahau kuambia babe, hata story ni mingi ni vile tu time. Tulianza kuseviana babe na day 3. Babe alinisave babe, mimi nikamsave tena babe. Na hiyo day 3. Jina tamtamu tulianza kuseviana hiyo siku. Na hiyo day 3 bado mtu anasikia jealous, jealous. Bado hatujaanza kujuana ile sana ile sana. Yeah, our life story is so funny. Yeah.
Beba akipatana na simu yangu hapo hivyo. So unajua mimi vile nilikutana naye niliweka nini? Kwanza niliweka break, watu nilikuwa naongeleshanga kwanza nikiweka break.
Lakini nimeblock watu. Niliblock watu hiyo siku nikikuja. I was the hot cake. Kama unaniwatch na nilikublock. Uliblokiwa. Ni mimi ndo nilifanya ukablokiwa, pole. Pole sana.
Kama unaniwatch
Na wewe ndo ulifukuzana.
na wewe ndio ulifukuzana ama wewe ndio ulikuwa unategea. Manze, I'm really sorry.
No, you're a dad.
Now I'm a dad. I'm very sorry, bro.
Thank you.
Thank you for releasing her out. So ningepata wapi such a wonderful soul? Ningepata wapi?
Mwenye anakubebea mtoto.
I'm so happy, guys. Na kama uko hapo, shukran. Shukran. Makosa si yako. Makosa.
Na kama uko hapo ndo ulikuwa unaambiwa kuja tu, kuja unitembelee, unakataa. Sasa ona saizi wewe ndio kuanga hapa. Sasa asante kwa kukataa kuolewa na yeye hiyo saa. Kama alikuwa anakuambia I want someone who is ready for marriage, ukakataa. Asante kwa kukataa.
Mimi nilikuwa nimejitolea kuanza familia, lakini ukuwa serious.
Lakini hukuwa serious. Baby, imetosha, imetosha sasa.
Sasa ona vile unahangaika kwa baridi.
Ana heartbreakiwa kila saa, kila mwezi.
Ona sasa vile watu wanakufinya finya kwa mapenzi. Ukienda TikTok unapatana na mimi huko.
Imetosha. Guys, that's our love story.
I'm sorry. Guys, manze, kama umefika mahali tumefikia hapa, subscribe manze, subscribe. Please subscribe.
Please, ukiwatch hii video, kama wewe ni mgeni umewatch hii video na unakumbuka huja subscribe, just sema tu, acha tu ni subscribe.
Subscribe. Subscribe.
Mkisubscribe ndio usipite. Juu very soon gender reveal inafanyika, guys. Subscribe tu.
Subscribe. Subscribe.
Tufike tu 5,000 tu. 5,000 subscribers. 5,000.
Subscribe.
Yeah, like, comment, share to your friends pia. So guys, hapo ndio mwisho wa story, tusiongee sana. Wasemanga mengi ni yeah, too much of something is poison and
Sumu. Bye.
we are out.
Bye.